Na mimi nimpongeze sana Waziri wa Maji Profesa na naibu wako Aweso. Mmefanya kazi bwana. Yaani nyinyi mnazunguka nchi hii kama tiara. Utawaona Kigoma, hujakaa sawa, ameshafika Mtwara. Huyu bwana akafika Mtwara lini tena? Mara Tanga, mara wapi? Profesa Kitambi hakiwezi kuota hata kidogo. Yuko barabarani kila siku. Aweso anajitwisha ndoo huko na nini. Kazi kubwa sana, mnahangaikia kweli. Lakini mvumilie tunapowalaumu wabunge kwa sababu shida bado ni kubwa sana. Hoja mahali popote ambapo expectation ni kubwa kuliko unachoweza kukifanya, hata si wabunge, wananchi wana matarajio makubwa mno kwetu kuliko labda tunavyoweza kutekeleza mambo yao. Na sasa bado mwaka mmoja. Sasa hapo mwakani tukikutana hapa kindumbwe ndumbwe hapa. Kwa hiyo tunawapongezeni, tunawapeni pole, lakini tunajua kama walivyosema waheshimiwa wabunge, kwa kweli tunapaswa kuwa bana Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba angalau basi kile ambacho tumekibudget mnakipata. Hili la visima vya watu binafsi vijijini ndio ukombozi. Tukifikiria kwamba tutatatua tatizo la maji vijijini kwa visima vya serikali za vijiji, hatuwezi. Visima vya serikali za vijiji vile vya ujamaa vile, kila uendeshaji tatizo. Watakaa watatengeneza kamati za wajomba, binamu, nani. Ndio demokrasia yenyewe. Wanakula hela kwenye mifuko ile, hela hamna. Leo mtajitahidi, mtabanabana, inafika milioni 30, 40, 50. Ukiangalia huku kidogo hata shilingi hakuna. Ilikoenda haieleweki. Miradi ya maji ina matatizo kweli kweli, na ndio yenye vyanzo vya fedha vya uhakika vijijini. Baada ya vijiji vya ujamaa hivi kuwa havina mapato tena, mengine mengine havina mapato vijiji. Mapato yake ni mradi wa maji. Kila mtu anaangalia kwenye mradi wa maji. Shida. Kwa hiyo angalau wale mwalimu kastaafu kachimba kisima chake, sijui nani, kuna tajiri ng'ombe naye kachimba kisima, ananyosha nyosha vimifugo na majirani wanachota pale, kuambia hawa waanze kutoa tena malaki malaki, hiyo ni disincentive. Sasa tunakoelekea ni kuzuri, kwamba sasa watu wanaweza wakamiliki visima vya maji, hizi boreholes hizi zitasaidia sana watu. Tena watu wetu wakihamasishwa wakaelewa ili shida ya maji vijiji kama Dodoma hii, si maji yako ardhini mengi tu. Kwa hiyo shida ya maji itaisha dakika tu, lakini tukiweka kodi tena huko itakuwa ni jambo ambalo alafu tukategemea serikali ndio peke yetu tuwe tuna provide maji, hatutaweza. Tutaweza. Visima vya maji vya serikali kila siku mgogoro. Unatuma mtu akanunue spare, anakuja anunua India. Kuna spare inaitwa India. Baada ya kununua ile genuine ile part, anunua kitu fulani. Mkifunga siku mbili imekwisha. Bei iliyonunua ni ya ile genuine na kadhalika. Matatizo ni mengi ya uendeshaji. Lakini pia kama walivyosema wenzangu, gharama za miradi ya maji vijijini, mimi sisemi za mjini, vijijini, gharama ni kubwa sana. Kubwa sana. Ni vijiji vichache vinahitaji milioni 800, 600, vichache. Kama hii Dodoma, sijui huko Usukumani huko, kwa sababu anahitaji mtandao wa mabomba mengi. Sisi hapa kwenye kijiji hata kiwe kikubwa, kiwa na vyanzo viwili vya maji, usisambaze. Wewe weka borehole, weka borehole kwenye kijiji kikubwa mbili, weka na vitenki vyake pale, umemaliza tatizo. Sisi hiyo luxury ya kusema maji yaje mpaka mlangoni tangu lini? Kwanza mnatuharibia utaratibu wa maisha. Sisi mila zetu, jioni wa binti wanapoenda kuchota maji kule kilomita 2 kule. Sasa na vijana nao kidogo watu wanapata wachumba. Sasa maji yako hapa hapa, sasa watu watawaona watu wapi sasa? Na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli tunajua na tunatambua kama bunge mnajitahidi sana. Ni wizara ya watu waadilifu sana. Waadilifu sana. Huu pigaji pigaji huko huko kwetu huko huko. Lakini na hawa wakandarasi wa nini hawa washauri. Kila mshauri Anataka mradi uwe na hela nyingi zaidi kwa sababu analipwa kwa pasenti. Sasa ukiwa mradi wa milioni 100 atapata nini? Kwa hiyo milioni 100 anafanya milioni 300, 400, 500 ili asilimia yake iwe kubwa zaidi. Matokeo yake wanatandika mabomba ya plastiki kilomita kwa kilomita. Wewe mradi wa milioni 800 kawachie kijiji, ukishaharibika nani atengeneze? Hakuna, inakuwa white elephant. Malalamiko yanakuwa ni kila siku yale yale. Kumbe tukiwekea chanzo wanaweza kumaintain wenyewe na kadhalika. Na wanaweza katika kumaintain wenyewe wakachimba hata cha kwao kingine cha tatu na cha nne, hali ya huduma ya maji ikazidi kuwa bora zaidi. Kwa kweli tunawapongezeni sana, tunawapa moyo na tuko pamoja. Msijione mko peke yenu, hapana. Shida ya maji ni kubwa kubwa kubwa. Matarajio yetu ni makubwa mno kuliko mnavyoweza kufanya, lakini mnajitahidi sana. Maneno yetu yasiwavunje moyo, mkaona kwamba mbona hawaoni. Hapa tunaona, lakini matarajio ni makubwa mno. Kwa hiyo katibu mkuu na timu yako, jipeni moyo jamani. Tatizo ni kubwa sana, ndio maana.